Sauti na mwanahabari wetu Caroline B.
Bangi ni mmea ambao huzua maoni na hisia tofauti unapotajwa katika mazungumzo humu nchini. Pindi unapozungumzwa, taswira inayojiri akilini ni polisi kunasa misokoto au raia kufungwa gerezani kwa kupatikana na misokoto ya bangi. Katika mataifa mengine kama vile Israel, taswira ni tofauti.
That small category of cannabinoids, because of political reasons, were not exploited till now.
Shirika la kutengeneza dawa la Bol ni shirika la kwanza kukuza mmea wa bangi nchini Israel na lilipata kibali cha kutengeneza dawa kutokana na mmea huo miaka 12 iliyopita, na sasa linaendeleza utafiti ili kubuni dawa zaidi kutokana na mmea wa bangi.
We are running in three different directions. One direction is neurology and psychiatry, in which we are trying to find new treatments for those indications. Another indication is the category of autoimmune disease. And the third indication is pain management.
Zaidi ya mataifa 30 yameidhinisha matumizi ya bangi kufuatia faida zake kiafya. Taifa la Israel liliidhinisha matumizi yake kimatibabu takriban miaka 20 iliyopita na kampuni 8 zilipewa leseni ya kutengeneza dawa ambapo hupokezwa kwa wagonjwa katika hospitali yeyote. Daktari Tamir ameipongeza serikali ya Israel kwa busara ya kuruhusu dawa hiyo kutumika.
And they took this subject and took the spectacles of bias outside and looked at it exactly as it should be perceived, as a new possible line of molecules which need to be treated exactly like any other drug candidates.
Kufuatia maendeleo hayo, Wakenya zaidi haswa watafiti na baadhi ya wabunge wameshinikiza kuhalalishwa kwa ukuzaji na matumizi ya bangi. Mwaka 2017, mtafiti Gwada Ogot aliwasilisha ombi katika bunge la Seneti akitaka matumizi ya bangi katika sekta ya kiafya kuhalalishwa. Mbunge wa Kibra Ken Okoth naye akatuma ombi kupitia spika wa bunge Justin Muturi akitaka msaada wa kukamilisha mswada wa matumizi ya marijuana.
Africa is no different than any other continent slash country, okay? The only way to build a real industry out of it is to take it seriously as a pharmaceutical-based industry.
Shirika la dawa la Bol kwa sasa lina aina 19 ya dawa zinazotumia bangi katika utengenezaji wake, kando na utafiti unaoendelea kufanywa. Ilhali taifa la Kenya bado linajadili kama kuhalalisha mmea huo nchini, tashwishi kuu ikiwa katika matumizi na manufaa yake kiafya. Caroline B, KTN.